Soma maandiko haya ambaye Yesu aliulizwa na Mafarisayo na majibu yake yalikuwa haya. Basi Wafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Ni halali? Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamuacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ndiye ndiye kuigua inegena handu ndangĩaria. Rekei ndĩmwĩre, ndũĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo, njiguaga ndatahwo ngaremwo nĩ kwaria. Okay, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Umesikia vile Yesu Kristo alijibu? Haya. Wacha niendelee. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hii ndio sababu ninawauliza juu ya wazazi wenu. Maana wazazi wakati mwingine wanakuwa, si unajua wana uwezo nyumbani kwao na wanaweza kukubali ama kukataa. Kama wamekubali uoe, basi sisi hatukatai. Kama wamekubali uolewe na huyu, kwani wewe kabila gani?
Mkale.
Eh?
Mkale.
Eh?
Mkale.
Mkale. Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Mkikuyu. Kwa hivyo wazazi wako hawakujali kuwa yeye ni Mkikuyu.
Ndio.
Wazazi wako hawakujali ni Mkale.
Hawakujali.
Asante sana. Biblia inasema mtu yeyote asiwatenganishe. Kwa hivyo ikifika siku, kama siku ilifika wakati fulani nilisikia watu wakaanza kuambiwa, kwa nini ulioa huyu? Mpe ruhusa aende. Wakaanza kutupatupa bibi zao. Utafanya hivyo wewe?
Hapana.
Na mimi sina mengi ya kukuambia. Una kibali ndio hiki, na sisi ni kuwaombeeni tu. Kujeni juu sasa. Ondokeni hapo kwa sababu nataka watu wengine waje nyuma yenu. Simama hapa. Simama hapa. Kujeni mapasta tuombee hawa. Hebu tuombe. Tunaomba. Tuwe na shughuli moja tu ya kuomba. Mungu Baba wetu, unaona John na Nancy wamesimama mbele yetu na mbele yako. Wamekiri mbele ya umati wote ule uko hapa na mbele yako wewe Mungu ukiwa huko juu mbinguni na ukiwa hapa pamoja nasi kwamba walipendana na wanapendana na walipewa kibali na wazazi wao ili kwenda kuwapatana kuwa kitu kimoja. Sasa ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, uwafanye kitu kimoja. Baba, wafanye hawa kitu kimoja. Wafunganishe wawe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo. Ili kwamba wanapoenda nyumbani na kuendelea, wawe si wawili tena, bali ni mwili mmoja, wakifikiri mafikira mamoja, wakinia mamoja, na matakwa yao yote uwakusanye, ili kila mtu akaweza kutaka kile ambacho mwenzake anachokitaka, akapenda kile mwenzake anakipenda, wakakae na furaha katika nyumba zao, wakawe na vitu vyote ambavyo wakihitaji. Ya kwanza, wape watoto wale ambaye wanahitaji. Ya pili, uwape uchumi wa kuweza kuwasimamisha ili kwamba waendelee Bila kuwa na ufukara wowote ama umaskini. Ninaamini utabariki kazi zao, kila ile kazi ambayo wanafanya. Kama hawafanyi kazi, wanafanya biashara, bariki biashara zao. Mahali popote ambayo wanatafuta mambo yao ya kuishi, na kuomba uwabariki na uwe pamoja nao kutoka sasa na kuendelea miaka yote mpaka wakati ambayo wamesema ya kwamba wataendelea wakiwa pamoja kwa mambo mazuri ama mabaya. Wamesema hivyo mbele zako Jehova, na mimi nakubali ya kwamba umesikia wewe, na nakuita Mungu Baba uwe shahidi, ili kwamba ukaweza kuwasaidia ili wasije wakavunja kile ambayo wamesema mbele yako. Ninaamini hawa wawili sio wawili tena, bali ni moyo mmoja, ni mwili mmoja. Watakuwa wakifikiri mamoja na kuendelea vizuri. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Sasa nawashikanisha muwe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mnasikia hata mafikira yako yasije yakageuka baadaye, hata wewe kile mtu Mungu amefunganisha mtu asitenganishe, hata wewe usitenganishe, hata wewe usitenganishe, maana wewe ni mtu. Biblia imesema mtu asi, na wewe ni mtu, na wewe ni mtu.
Let no man put asunder.
Usikubali kutenganishwa na huyu. Mungu awabariki sana. Amen.
Congratulations.
Sasa tunaenda tena. Nendeni mketi pamoja. Sasa usiketi huko na wengine huko. Ketini.
Allah.